Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumefika hapa salama kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Tukuja kucheza na timu ambayo iko nyumbani, tunawaheshimu. Tunaheshimu kwa maana ni timu tunayo kwenye Premier League na ni washindani. Kwa hiyo tumekuja kushindana nao kesho. Kwa hiyo mambo yote ya kujiandaa na kushindana nao na timu ngumu na timu nzuri hasa ikiwa kwao, nashukuru yamekamilika na kwenda vizuri. Kubwa ni tuombeane heri wote kwa pamoja, basi tulale salama leo, tuamke salama inshallah, kila mmoja kesho akatimize wajibu wake.
I think a good opportunity for Simba show our good moment in championship, in Tanzania championship, and Simba one big team think in the future. And after one good camp in Dubai, and we play very well, nice performance. I can try many, many players, some new players. It's very, very important. And after we come back and for play the last game, the first objective will be victory, 3 points, because you have 6 points behind first team, in first position. Okay, our objective will be every time building one strong team, and I believe too much in our capacity, and our objective will be to qualify and to be champion in Champions League. Why not? It's our objective.
Ukweli ni kwamba mwenyewe sema ile dirisha dogo. Na dirisha dogo mtu anasajiliwa ambaye yuko tayari, haji kutayarishwa. Kwa hiyo ukiona mchezaji amesajiliwa kwenye dirisha dogo ni kwamba moja kwa moja huja kutumika. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko very clear kwamba wachezaji ambao tumewasajili kwa ajili ya dirisha dogo, inshallah kwa uwezo wa Mungu tutawaona kesho. Kwanza labda niliweke vizuri hilo. Unajua hamwezi kusema kila jambo, kila kitu unachofanya. Na wapenzi wanayo haki ya kuona kitu ambacho si hawakutegemea ikawa. Labda niwaambie tu leo niliweke wazi kabisa. Na ndio maana sasa Chama hatujaja naye. Chama anaumwa. Chama ni mgonjwa. Chama hata tunacheza mechi ile hakuwa anajisikia vitu kama tumetoka safari. Alikuwa na flu na malaria, tuwe tumwambie acheze. Lakini mwisho wa yote tukaona kwamba ni kuendelea kumpa mzigo ambao haustahili kufanya. Na kwenye haki ya mtu ni kuheshimu pia haki yake kama binadamu mwingine. Ndio ndivyo hivyo. Na Chama hakuja kwa sababu ni mgonjwa, na hata kutoka kwake kulipelekewa, kutolewa kwake kulipelekewa na tatizo hilo, lakini hatuwezi kumtangazia kila mtu. Alafu tukubaliane, lazima chief coach anayo mandate ya timu yake kufanya. Hakuna mwalimu yoyote ambaye anamkataa mchezaji mzuri. Hakuna, sije kumuona. Wewe ukimuona hivi jua kuna sababu. Na sababu ndio hiyo niliyoisema. Chama alikuwa ni majeruhi, ni mgonjwa na mpaka sasa anaendelea matibabu na yuko Dar es Salaam. Sio huyo tu. Kuna wachezaji wetu ambao tumepata yellow cards kwa mujibu wa kanuni hawatacheza. Ukiacha wale kina Banda na ambao pia ni majeruhi na Mzee Enoch ambao wameshaanza mazoezi. Huo ndio walisema. Nataka niweke wazi ili haya maneno ya nini yasiwepo. Ukweli ni kwamba mwalimu alitimiza wajibu wake, tuliongea na Chama, Chama alikuwa ni yuko kwenye hali ya kuumwa na mpaka sasa hivi kuthibitisha hilo tumemwacha kwa sababu ana flu na malaria, kwa hiyo amebaki kule. Huo ndio uhalisia. Nafikiri nataka niliseme hili vizuri ili kila mmoja aelewe.